Hata kama ni mganga akikuja kutoa sadaka yake hapa, mganga wako unaenda ufanye ka? Eh? Ametoa kwa Mungu na hapa kuna Mungu. Unanipata? Sasa wewe usipojua faida ya madhabahu ya Mungu hutaelewa. Na kuna madhabahu ukienda ukitoa sadaka yako huoni basi. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, tulikuwa na ushirika. Hii mambo ya kwenda kuombewa kwa manyumba, huyu mtu hana madhabahu. Haleluya. Na hana mawasiliano na Mungu. Upande mwingine utasikia ni kama ako na Mungu, lakini hakuna Mungu. Mungu gani ambaye kiti ilivunjika sijui 19 keti chini ikafungwa na mbao na mizaza mahemu gabaka gakamisi, na kwa hiyo unaambiwa kwamba kuna miujiza. Ukiombewa hapo, ukirudi nyumbani unakuta kuku zimekuliwa, zimeenda na kipanga. Sasa tumeenda kutafuta mwenyewe. Na ile zile roho ambazo mimi wanafundisha, ukienda ukiambiwa pale, hakuna siku utakubaliana na injili ya Yesu. Hakuna. Kazi yako ni kutafutaka utabiriwa kama nani imekuroga kwa barabara. Na hakuna siku unaweza enda kakaa kwa kanisa namna hii ukahubiriwa injili, ukafungua moyo, ukafunguliwa. Yesu akasema nini? Utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini? Sasa hutaki kweli. Haleluya. Biblia inakuja inasema nini? Utakapowahubiria injili kwamba ufalme wa Mungu uko karibu, watakapoamini na kubatizwa, muwaketishe chini, muwafundishe vile Yesu ameamuru. Haleluya. Sasa hiyo ndio msingi wa kanisa. Lakini saa hiyo mambo haifundishwi. Tabiri dada, naona kuna adui pande fulani.